Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz na Harmonize ni wanamuziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri katika mziki. Lakini pia Harmonize alikuwa chini ya lebo ya WCB na miezi kadhaa iliyopita akajitoa, akawa yuko chini ya lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang Worldwide. Na kujitoa kwake WCB alitakiwa alipe shilingi milioni 500 za Kitanzania, na mwenyewe akatufahamisha kwamba hakuweza kulipa zote kwa pamoja, lakini alilipa kiasi kikubwa cha pesa alizotajiwa, na hii ni kwa sababu mkataba wake ulikuwa unamruhusu aendelee kuwa chini ya lebo ya WCB. Sasa kitendo cha kutomaliza mkataba huo ndo ikambidi alipe shilingi milioni 500. Lakini sasa tukienda katika lile kubwa ambalo limetuleta juzi, Harmonize alikuwa na tamasha la mziki mkoani Shinyanga na tamasha lile lilijaza watu wengi sana. Sasa meneja wa Harmonize alichukua video kisha akaenda kuposti katika status yake, na kama ambavyo tunafahamu kwamba ukishaposti kitu katika status viewers unawaona, na kupitia status hiyo Diamond Platnumz na yeye akaonekana, na hapo ndo balaa lilipoanza. Eti yo Diamond Platnumz hana maelewano mazuri na Harmonize, lakini anaenda kuangalia status za mameneja wa Harmonize. Tena tamasha ambalo amelifanya Harmonize ndo ambalo ameenda kuangalia. Kwa hiyo Diamond anazikubali kazi za Harmonize japokuwa hataki kujionyesha, na ndo maana mashabiki wa Harmonize wakasema kwamba Diamond na WCB nzima kwa ujumla habari wameshaipata. Ya kweli haya, eti WCB wanamsapoti Harmonize kimya kimya. Unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.